Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Okay, mwana HBTV tumefika leo hapa kumsupport MUNA Love kwenye hiki alichokianzisha, lakini na imani nimeamua kufanya interview na yeye ili tuweze kujua vitu vingine basi ambavyo vinaendelea, lakini pia ni nini ambacho amejipanga nacho kwa ajili ya hiki kitu. Muna, habari?
Nzuri.
Naomba nikupongeze kwanza kwa hiki kitu ambacho umekianzisha leo, umekizindua rasmi na hisi.
Ya, asante sana, nashukuru.
Lakini pia tunaona umezindua leo hii Patrick Foundation, lakini pia umesema ya kwamba mwanzoni mmetembea yani mikoa kadhaa ambayo tayari mshaitembelea kupitia hii Patrick Foundation. Ilikuwa inafanya kazi ikiwa haijazinduliwa rasmi au ni kitu gani kilikuwa kinaendelea?
Ilishazinduliwa. Yaani leo tumekuja kutangaza kampeni ambayo tunaenda kuifanya kwa ajili ya kupush kuchangia watoto ambayo itafanyika Leaders tarehe 19 kwa kuzindua Patrick Foundation ilishazinduliwa.
Lakini pia tumeona umekuja na watu wengi sana, watu wazito sana, pengine watu watajiuliza Muna imekuwaje kuwaje kafika Uturuki? Hebu tuambie mchakato wa kumpata mama yetu, simfahamu kwa jina, lakini ulikuwa vipi mpaka wewe ukafanikiwa kuwa na ukaribu na mama na mkaweza kufanya hiki kitu?
Nashukuru kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Nadhani Mungu mwenyewe ndio aliyetaka mambo yote yafanyike. Mama Turk baada ya kumuona mtoto Asnat alinitafuta, nikaongea naye na wakaniambia watamsaidia mtoto, wakamchukua mtoto Asnat wakamsaidia, na mpaka sasa Asnat yuko Muhimbili anaendelea na matibabu. Na hiyo ndio ilikuwa pia kiu yangu.
Lakini pia hakukuwa na ugumu wowote labda wa wewe kumfikia mtu, ukizingatia ni mtu kidogo?
Mimi najiamini kwa sababu namwamini Mungu. Yaani kila sehemu namshirikisha Mungu. Kwa hiyo siogopi kupita popote kwa sababu nina Mungu.
Na tumeona umekuja na kaka yetu pia kutoka Kongo, umetutambulisha ni mwimbaji wa Injili huko. Yeye pia ukaribu wenu labda au connection yenu iko vipi?
Connection yangu na yeye iko kwa sababu ya Patrick. Unajua Patrick alikuwa kipenzi cha wengi. Kwa hiyo alinipa connection ya watu wengi na ndio maana hata yeye ameshiriki na amekuja kujiunga pamoja na mimi na kunisapoti. Yeah.
Mara nyingi labda naweza nikasema leo yani nadhani umewathibitishia umma ya kwamba Muna anaweza akafanya mambo makubwa tofauti na ambavyo nadhani walikuwa wanafikiria. Mimi ni mpenzi sana na mfuatiliaji mzuri wa MUNA Love, na nimekuwa nikijaribu kupita pita kwenye mitandao, naona watu ambao wanasema Muna anashinda mitandaoni, utamkuta huku, utamkuta peji, utamkuta huku, lakini pia anajibizana vibaya na mashabiki zake. Hii wewe una maoni gani labda kuhusu hiki kitu ya kwamba unawajibu vibaya mashabiki, unashinda mitandaoni, hii kwako imekaje?
Sijawahi kujibu vibaya ya mashabiki, sijui labda, lakini na sina muda sana mtandaoni kwa sababu akaunti yangu mimi iko mimi mwenyewe na kuna mtu mwingine anaiendesha. Kwa hiyo sijajibu na sidhani kama kuna mtu anaweza kuitumia akaunti yangu vibaya.
Tarehe 19 ni kesho kutwa tu nadhani imefika. Labda ni yapi mambo mengine ambayo tu yatarajie kwenye hii Patrick Foundation ukiacha tu hivi ambavyo umeviainisha hapo?
Kuna mambo mengi surprise ambazo zinawahusu watoto na kila kitu. Kwa hiyo naomba tu watu wajitokeze, watuchangie, wasaidie watoto kwa sababu chochote unachokitoa ni unagusa maisha ya mtoto.
Tukizungumza kwa mtoto Patrick, Mwenyezi Mungu amrehemu, tumeona amekuja, yani kuondoka kwake kumefungua mambo mengi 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 ambayo hatukuwahi kuyafahamu kwa Muna. Wewe labda ukikaa na kutafakari hivi vitu, unatafakari kitu gani kwa marehemu mwanao?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu isingekuwa Patrick nisingekuwa hapa. Isingekuwa Mungu kumtumia Patrick pengine nisingemjua Mungu na kumtumikia.
Una kipi labda cha kuongea na watu kuelekea hiyo tarehe 19?
Naomba waje kwa wingi na pia naomba watusapoti kupitia namba ambazo nilizozitaja na kuisupport the Patrick Foundation, hata pia kwa maneno, ushauri, chochote tunaomba support yao. Nawapenda sana na nawashukuru pia. Yeah.
Bana, huyo alikuwa ni MUNA Love akijaribu kutueleza basi hicho kinachoenda kutokea tarehe 19, lakini pia ameongea vitu vingi. Nadhani tukutane hapo, lakini pia usikose kufuatilia yale yote yanayomhusu Muna kwa ajili ya kujua mengi zaidi kumhusu yeye. Asante.
Usisahau Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.